Ikiwa ni siku ya kabumbu, it's a match day. Ni wekundu wa Msimbazi Simba ndio ambao wako nyumbani katika mchezo huu dhidi ya Eagles Football Club Tai hawa. Vikosi vyote viwili wakati huu ndo vinaingia uwanjani katika mchezo huu wa mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports, na amekuwa akifanya vizuri katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Haya, na Eagles wenyewe nikukumbusha kwamba ni timu ya kamandi ya jeshi la anga. Kikosi hiki Juma Mgunda katika safu ya ushambuliaji ni Moses Phiri pamoja na Habib Kyombo, lakini katika safu ya kiungo Mzamiru Yasin na Victor Akpan wakicheza pamoja, Pape Ousmane Sakho, Clatous Chama kutoka upande wa kushoto, ingizo jipya. Haya, jopo la waamuzi linaloongozwa na Ishak Mwalile, wote kutoka Dar es Salaam. Line 1 ni Omar Kambangwa, Joseph Kanakamfumu mwalimu ameingia na Juma Chikongo ama mjeshi katika safu ya kiungo cha ushambuliaji, lakini pia ameingia na Rajab Odas ambaye anatokea upande wa kulia kwenye kikosi hiki, na Juma Mgunda ndiye kocha mkuu wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Joseph Kanakamfumu nyota wa zamani wa kikosi cha Taifa Stars, lakini amefundisha klabu kadha wa kadha. Na popote pale ulipo unapoyafuatilia matangazo haya, karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa mzunguko wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports, wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Eagles Football Club, wote wakitokea Dar es Salaam. Weka tena mpira mrefu mbele katika nafasi nzuri ile ni Clatous Chota Chama. Chama Clatous ajaza ndani kama cross katika nafasi, oh no. Kamata mlinda lango anakataa. Ni Moses Phiri. Mali ilitengenezwa Zambia, ikatumika Zambia, lakini akakataa mlinda lango Godson Massa. Moses Phiri, mambo yakaenda tofauti. Rajab Odas, Hashim Ramadhan, Juma Chikongo kaenda chini, mwamuzi anasema no foul. Kyombo Chama Clatous kwa Habib Kyombo, Kyombo Habib, Habib Kyombo! Ni bao la kistaa, bao la umaridadi mkubwa, bao la uwezo mkubwa ambalo analifunga Habib Haji Kyombo. Ni bao la vipimo, sio alipiga tu ili mradi uende katika target, hapana. Alipiga apeleke anakokusudia mpira uende. Pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chota Chama, akacave far post, mpira ukajaa katika wavu. Wanatangulia Simba. Bao zuri, tazama, alimkamua mpinzani akaanguka kenda chini, alafu akaitafuta far post akaujaza mpira katika wavu. Pape Osman amenyanyua mpira ule kumtafutia mazingira rafiki Shomari Kapombe, lakini anakataa. Godson Massa mlinda lango na anarudi haraka haraka, ameshaianza tayari Simba katika nafasi, anakataliwa. Hey. Wamekataliwa na mwamuzi ni Sadiki Maxi na anaonyeshwa kadi ya njano. Tazama mpira aliucheza haraka haraka mlinda lango, sasa kwenye kupress anarudi, akarudi kwenye mazingira ya kuchelewa, akaenda kushika mpira kwa mkono Sadiki Maxi kwenye harakati ya kuokoa mpira wa Habib Haji Kyombo, akaenda nao juu akaushika kwa mkono wa kushoto. Augustine Okrah Magic anafurahi. Moses Phiri nyuma ya mpira, nyota wa zamani wa Nchanga Rangers. Haya, Phiri, chuma ya pili ni Moses Phiri na anaandika chuma ya pili kwa wekundu wa Msimbazi, bao lake la kwanza la mchezo, lakini ni bao lake la 11 katika mashindano yote msimu huu. Kwenye NBC Premier League ameshaweka wavuni mabao 10. Namna ambavyo Sadik Maxi alithubutu kushika mpira alafu akapotezwa mlinda lango Godson Massa, kenda kulia, chuma imeingia upande wake wa kushoto na ndio upande wa kulia wa Moses Phiri. Mali imejaa katika wavu. Penati safi, mlinda lango kama akajipoteza mwenyewe, alimwadaa Chama. Ile kusogea tena Chama, Clatous mwenyewe akajitangulizia. Clatous Chama kapitisha katika nafasi ile, Moses Phiri, chuma ya tatu. Ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Simba ambao wapo Benjamin Mkapa, lakini pia ni kama sikukuu kwa mashabiki wa Simba ambao wako nyumbani wanafuatilia matangazo haya kupitia Azam Sports 1. Moses Phiri Anaandika bao la tatu kwa Simba, kapu la magoli kwenye dakika hii ya 18 ya mchezo, tayari limeshabeba magoli matatu. Anashangaa tu Godson Massa kwa kile ambacho anakiona. Quality, quality, quality. Clatous Chota Chama alisogea akapitisha mpira katika half space, akapita Moses Phiri akamwambia chukua hiyo zawadi hiyo, chukua hii. Sasa ni ya 10 Disemba, jana ndio ilikuwa 9 Disemba, Azam FC wakampa mtu chuma 9. Leo Simba kwenye siku ya 10 Disemba tayari mpaka sasa wana mabao matatu. Sijasema tofauti na hiki ambacho nimemaanisha. Kwa inakuwa ni foul ambayo hii hapa katika robo tatu ya mwisho kwenye safu ya ushambuliaji ya Eagles. Mgalula Adam, Adam Mgalula yuko na boli bado, naiacha moja pembeni huko Ramadhan Hashim. Ramadhan Hashim anapeleka tena Duchu ile. Mgalula akataliwa, anaondosha mpira Mohamed Ouattara na Shomari Kapombe. Kapombe miaka mpira katika nafasi ile Mohamed Ouattara, takunyanyua tena Ouattara, Mohamed kaupaza. Umeenda mbali mbali sana Mohamed Ouattara. Alimpitisha kwanza dari zile nzuri, lakini mpira wa pili aliopiga ukapaa. Tazama, utulivu ulikuwa ni mkubwa kwenye kumzidi maarifa mpinzani, lakini Joseph Sultan wamerejesha tena umiliki Simba. Pape Sakho Osman. Sakho ametambaliza mali, imepokelewa sasa Moses Phiri. Phiri Moses, what a goal! Goli lenye hadhi ya distinction. Moses Phiri anaandika tena msumali wa tatu kwake, lakini ni msumali wa nne kwa Simba. Hat-trick. Kaubeba kwanza mpira wake ule afu kaupeleka kati, sema huu nitaondoka nao. Saluti kama zote Benjamin Mkapa. Sakho Pape aliipitisha ile, Moses Phiri akaupata, akatengeneza na kutengeneza, alafu akanyosha kwa vipimo ambavyo anafahamu mlinda lango Godson Massa hawezi kuupata, akaipeleka mali ikajaa katika wavu. Hat-trick kwa Moses Phiri. Goli la nne ili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kenneth Juma Chama, Chama Clatous anapitisha tena, Moses Phiri kapitisha mali katika nafasi ile, Shomari Kapombe anaweka ndani kule, inapita bado Sakho, chuma ya tano. Lakini Sakho yeye amesema nyinyi mnafunga, lakini mimi sifungi tu, mradi nimefunga. Amefunga kwa shuti la nguvu kweli kweli, lenye ujazo wa maana kweli kweli, na mashabiki wanafurahishwa mpango wa Pape Ousmane Sakho ambao ameufanya. Chuma ya tano hii imekaa kambani kwenye dakika ambayo hata haijafika dakika 30 bado. Tazama mpira uliwekwa huku pembeni, ikajazwa cross, mpira wa pili ulianguka, Sakho chuma bakora ikajaa kambani. Chuma ya tano, chuma ya kwanza kwa Pape Ousmane Sakho, chuma ya nne msimu huu kwa ujumla wake kwa Pape Ousmane Sakho ambaye katika NBC Premier League amefunga mabao matatu. What a goal! Goli safi, ni kama anaua nyoka hivi. Mpira umejaa katika wavu. Chama Clatous anakwenda, Chama anaiacha mali moja huku. Shomari Kapombe, show me the way, naweka chini chini, mara hii nakwenda yenyewe, lakini ni nje. Sideway net. Frederick Kiliko alikuwa amegonga mpira ule, almanusura mpira ukaenda nje. Pitisha boli lakini anakataa Simba. Shomari Kapombe karejesha tena katika eneo la kuchezwa. Mzamiru Yasin kapitisha boli ile kwenye nafasi nzuri, Moses Phiri. Moses Phiri anakamua ya kwanza. Phiri Moses yuko chini katika nafasi, oh, chuma ya sita. Real Clatous Chota Chama kana kamfumo akiulizwa imekuwaje mpaka kwenye dakika 30 chuma sita, anaweza kajibu quality, quality, quality. Wanafurahi katika benchi la ufundi la Simba, lakini bado Mgosi anasimama na anataka kutoa maelekezo, anajishika kiuno. Godson Massa anashangaa, sema wale Simba ndio hawa. Aamini anachokiona. Mzamiru Yasin aliipeleka mali ile kwa Moses Phiri, akachukua akakamua, mpinzani akaenda chini na Moses Phiri naye akaenda chini, akakutana nayo Chama akanyosha fataki ile.
Mpira ukajaa katika kamba. Chuma ya kwanza kwa Clatous Chama. Mpira umejaa wavuni, chuma ya sita. Pape Sakho, Pape Sakho ameitanguliza tena Sakho, Pape katika nafasi, Chama Clatous tayari bwana we Chama umeshaotea. Umeshaotea Chama Clatous. Na analalamika Chama, lakini bado analalamika. Tazama, ni Pape Ousmane Sakho alisogea, naam, ni offside. Chama alikuwa katika eneo la kuotea, Sakho alikuwa nyuma ya Chama pia, maana alikuwa anadai Sakho yuko mbele kawaida, lakini kwa sasa ni mwanajeshi. Haya, ilikuwa baadhi ya mabao haya. Hili ni bao la Clatous Chama. Moses Phiri alikamua ile akapita Joseph Sultan, akamwambia pita tu, na Chama akaenda chini. Pengine ni advantage ambayo Ishaq Mwalile ameacha. Kama ingetafsirika kwamba Moses Phiri amefanyiwa madhambi, basi ni advantage ambayo imeachwa na mlinda lango Godson Massa akaenda chini, lakini mambo akawa tofauti. Chama akaweka mpira kambani. Chama Clatous kizuri sana kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi. Wakati huo Gunda anaongea maneno, na haya ni baadhi ya matukio ambayo ameyafanya Clatous Chama katika mchezo huu. Hilo ni daraja tu la ubora wake, namna ambavyo amekuwa akithibitisha. Lakini pia hapa Juma Mjeshi Chikongo nilikwambia ni miongoni mwa nyota wa kuwachunga katika safu ya kiungo, licha kwamba amezidiwa leo hii. Pamoja naye Mgosi bado anaendelea kutoa maelekezo kwa Habibu Kyombo, amecheza vizuri wapata ushindi. Kumbukumbu ya msimu uliopita, Simba katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports waliishia katika hatua ya nusu fainali. Yanga, Godson Massa, mambo yanaonekana kuwa magumu na kuna dalili zote za naam, ndo anaingia hivyo Castro Juma, yule mwingine aliyeingia kaingia tu akakaribishwa na bao la Yahya Zaidi, baadaye akaja kufunga. Cheza kwa utulivu mkubwa, mali kwa pembeni kwa Onesmo Kazigudi. Haya, endelea kusogea sasa Ramadhan Hashim. Ramadhan Hashim ameweka mali katika nafasi nzuri, akikimbilia kwa nguvu Odas, mpira unakwenda nje. Ni Kenneth Bago yule, mpira umekwenda nje, ameshindwa kuupata. Anageuka na mpira Frederick Kiliko. Haya, amepokea tena upande wa pili Kenneth Bago, lakini mwamuzi anasema dhambi amefanyika na anajisachi. Mohamed Ouattara anaitwa na anaonyeshwa kadi ya njano. Mohamed Ouattara, mlinzi wa zamani wa Al Hilal Omdurman ya Sudan, alifanya madhambi kwa Ramadhan Hashim, mshambuliaji wa zamani wa African Lyon. Dakika ikiwa ni ya 41. Ramadhan Hashim nyuma ya mpira. Hashim Ramadhan! Pengine Joseph Kanakamfumu wakati huo anapiga makofi, namna ambavyo alikuwa na makadirio mazuri ya kurusha katika ukuta. Endelea kusogea sasa, Rajab Odas. Pelekewa boli ile Rajab Odas. Rajab Odas, Rajab kaipunguza vizuri, lakini kaenda chini mwenyewe. Mwamuzi anasema no foul, nyanyuka ucheze mpira. Chama anasogea tena, mbele yake ni Rogers Muhande. Chama ameingia ndani ya box ya 18. Chama anaweka mpira katika nafasi ile. Phiri inakataliwa. Imekataliwa mara hii. Dakika moja imeongezwa. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mwamuzi Ishaq Mwalile kutoka Dar es Salaam na Moses Phiri ndiye ambaye ameandika mabao mengi zaidi katika mchezo huu.
Asilimia kubwa ya magoli ambayo yamefungwa kitimu. Ni magoli ambayo yametokana na ujenzi wa timu, sio kwa sababu ubora wanazidiwa kiufundi, kiuwezo wa mchezaji mmoja mmoja wanazidiwa, lakini magoli yaliyofungwa sio goli la mchezaji mmoja mmoja. Asilimia kubwa ni magoli ambayo yamefungwa kitimu. Kwa hiyo siwezi kusema eti mchezaji mmoja mmoja amechangia, ni timu, na Simba ni timu imecheza vizuri kitimu na imefunga magoli kitimu.
Haya, kipenga cha Ishaq Mwalile tayari kimeanza safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Ouattara wote ni Mohamed. Sasa kaipeleka kwa Waji na Mohamed Hussein. Bado boli ipo katika eneo la kuchezwa na anafanya mambo ambayo wanapenda sana mashabiki. Amejaza mpira mrefu kumtafuta Moses Phiri katika line, Moses Phiri na boli. Phiri Moses anatoka nje. Sakho! Jaribio lake halikulenga lango. Pape Ousmane Sakho, kijana kutoka Senegal, alitengewa nje ya 18 akainyoosha nukta chache tu, mpira ukaenda nje ya lango. Wanaingia nyota wawili kutoka ukanda wa Afrika ya Magharibi, Augustine Okra kutoka Ghana, lakini pia anaingia Nelson Eswa Okwa kutoka Nigeria. Mzamiru Yassin anakwenda bench. Rasto Edward Nyoni huyu kutoka Ruvuma, yeye anaingia kuchukua nafasi ya Shomari. Endelea kusogea na boli, naiacha mali moja katika nafasi. Clatous Chama, kibendera kiko juu. Chama Clatous alikuwa katika eneo la kuotea. Shafih Mohamed line 2 ameona Chama alikwenda mbele zaidi, akaenda kuupokea mpira. Anacheza tena kwa utulivu mkubwa Mgalula Adam, wanapokwa tena na Clatous Chama. Chama Clatous Chama anaiacha moja, imepita tena, ameukuta Mohamed Hussein anamimina kama cross ndani katika nafasi, anatuliza ya kwanza. Phiri Moses, chuma ya saba kwa Simba, anafunga huku anatabasamu muda wote, yupo na uwezo mkubwa wa kufunga muda wote anapopata nafasi huwa anafunga. Anafunga mabao magumu, anafunga mabao rahisi, anafunga katika kila engo ambayo unaifikiria, anaweka mpira wavuni. Moses Phiri miongoni mwa sajili ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wanajivunia kwa kiwango cha juu sana. Quality, quality, quality. Bendera ya wekundu wa Msimbazi inapepea namna hiyo. Mgalula Adam ametambaliza mali pembeni, endelea kusogea, yule ananyosha mpira mrefu ule anaukamata mlinda lango Beno David Kakolanya Dhani Hashim. Walau ni jaribio ambalo limemshuhurisha Erasto Nyoni. Kyombo Habib, Habibu Kyombo off target, na yeye ndo aliyefungua ukurasa wa mabao leo akifunga bao la kwanza la mchezo. Moses Phiri anapitisha mpira kwa Habibu Haji Kyombo. Kyombo kitaka kuicave katika target aliyokusudia yeye, lakini hesabu hazikwenda vizuri. Mpira haukujaa vizuri, ulijaa lakini haukulenga ile target. Victor Akpan ndo ameonyeshwa kadi ya njano. Hashim Ramadhan off target. Ilikuwa ni jaribio zuri, nilikwambia kwamba Hashim Ramadhani mshambuliaji wa zamani wa African Lyon hapa. Chama, jaribio halikulenga lango, kavusha tu katika wastani wa ukuta, lakini mambo yamekwenda tofauti. Gunda mwanzo wa pili ni Beno David Kakolanya, hakuna muda wa kupoteza, ameshaanza. Erasto Nyoni atambaliza mpira mrefu ule, Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis anaendelea kusogea tena, Kibu Dennis Prosper anaweka katika nafasi, Chama! Bao la nane, bao la nane. Na baadhi ya mashabiki wanasema bado mbili, bado mbili. Clatous Chama anaandika bao la nane kwa wekundu wa Msimbazi. Kazi kubwa aliyoifanya Kibu Dennis Prosper, alisogea na kusogea tena, alafu moja ya mwisho akamwekea Clatous Chama, na Chama naye akaweka mpira katika wavu. Wala hakuwa na mambo mengi pale, wala hakutaka kufaint, mara atulize afanye kama anapiga anarudi, wala akaukwamisha tu mpira wavuni moja kwa moja.
Lakini pia Ihefu, Chama Clatous katika nafasi, anaweka mali ndani kule, anaokamata mlinda lango. Lakini mlinda lango Kastor Juma akanusuru hatari. Tazama iliyoko ndani, Nelson Okwa anapitishwa tena, anaipitisha tena kwa Chama Clatous. Chama Clatous, Chama anakataa mlinda lango Castor Juma. Juma pia nakudakia, sawa we ni Chama lakini hapana, akalizima jaribio. Chama Kapama ametambaliza mahali Kibu Dennis Prosper Kibu Dennis imekataliwa na nguzo, bado anaiachia moja, lakini kibendera kule juu kinaendelea kukataa, kinaendelea kukataa kibendera wa Eagle. Tazama, Nasoro Kapama alipitisha mpira ule, Kibu Dennis Prosper takupeleka, lakini mambo akaenda tofauti, akaukosa. Chama yaka pembeni kule, ila kusogea Augustine Okrah umekwenda nje ya lango. Jaribio la Okrah Augustine, Okrah Magic limekwenda nje. Kelewa sasa Onesmo Kazigudi neka cross ndani huku. Haya, Hashim inatolewa tena kwa nje, ananyosha mpira anakataliwa, bado ya pili hii anaweka kambani, lakini tayari anaambiwa ameshaotea, ameshaotea, ameotea Kindemba Salum. Ilikuwa ni Ramadhan Hashim. Hakika mpira wa mwisho huu unaopigwa, wachezaji watatu wako katika eneo la kuotea. Okrah Magic, Kibu Dennis Prosper katika nafasi, Kibu Dennis Prosper inakataliwa, bado Nasoro Kapama, Kapama Nasor ananyanyua juu juu, takuiunga voli ile, lakini imeshindikana, mpira umetolewa. Kibu Dennis kama hana bahati leo, mambo yanamwendea kombo mara nyingi. Tazama, ilikuwa mpira kama unaenda golini hivi, lakini wakaslide Eagle. Lukwesa Joseph kwa Hashim Ramadhani katika nafasi, Hashim Ramadhani anakataliwa. He. Dakika tatu zimeongezwa na Ramadhan Hashim anakosa nafasi ya wazi zaidi katika nafasi ambazo amezipata. Alitaka kuchop. Joseph Kanakamfumu anaelekeza kwa hisia sana, anasema aya, ile ni moja wapo. Chama Clatous, Chama Clatous, Chama anakataliwa. Castor Juma, Castor Juma ameruhusu mabao mawili tu mpaka sasa, mabao 6 yalikuwa kwa Godson Massa. Kapitisha mpira Kibu Dennis Prosper. Ishaq Mwalila kutoka Dar es Salaam, mwamuzi wa kati amemaliza safari zote 90. Mambo yalikuwa mazuri sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Eagles. Mashuti yaliyolenga lango ni 12 kwa Simba, 4 kwa Eagle. Hakuna kadi nyekundu kwa pande zote mbili. Umiliki wa kabumbu 73% kwa wekundu wa Msimbazi na 23 kwa Eagle. Mpaka dakika zote 90 za mchezo zimemalizika full time. Simba Sports Club 8 Eagle FC.